Tumefanya ziara ya kutembelea wadau mbalimbali pamoja na vikundi mbalimbali vinavyojishughulisha katika masuala mazima ya kilimo, lakini vile vile na uwezeshaji wa vijana kiujumla. Leo tumetembelea Koani na tukaona vijana wetu wa Baraza la Vijana katika Baraza la Vijana la Koani ambao wao wamejikita zaidi katika uchumi wa bluu, wanafuga samaki aina sato na samaki aina nyingine, lakini vile vile wanalima. Pamoja na changamoto walizokuwa nazo za greenhouse, lakini wamejiongeza na tunawapongeza sana vijana hao, wameweza kujiongeza na kufanya shughuli za kilimo pamoja na uchumi wa bluu. Lakini hatukuishia hapo, tumetembelea chuo cha maendeleo cha Dunga ambacho tumeweza kufanya mazungumzo na wakuu wa chuo cha maendeleo ya Dunga na kuweza kuona kwamba kuna maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukashirikiana kama wizara pamoja na chuo hicho, hasa katika kwa vijana katika, na hatimaye tumekubaliana pia kuweza chuo kitatoa fursa kwa vijana kuweza kujitolea katika chuo hicho, lakini vile vile kutakuwa na mafunzo mbalimbali tumekubaliana baina ya wizara na chuo cha maendeleo ya Dunga katika kuweza kutoa elimu ikiwa masuala ya uongozi, masuala ya bustani na mambo mengine katika chuo hicho. Kwa hiyo ni ziara ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa kwa upande wangu kama mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeweza kuwatembelea vijana wetu ambao wamejikita katika kilimo na wamejenga uthubutu wa kufanya shughuli zao bila kuweza kuwezeshwa na kusubiri kuwezeshwa na serikali. Tumetembelea vijana wetu katika eneo la Bambi na hatimaye tumeenda katika eneo la Pagali na mwisho tumeishia hapa Umbuji. Tumeona vijana ambao wamejikita sana katika kilimo na wamewekeza pesa nyingi sana katika kilimo, ingawa bado wamekabiliwa na changamoto, hasa changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wao vijana, lakini wao kama vijana wamejitolea sana katika kujiwekeza katika kilimo. Wanalima migomba pamoja na masuala tungule, mipapai na mazao mengine mbalimbali. Takriban ukiangalia kwa thamani tu ya kawaida, basi yani zaidi ya milioni 100 naona zimewekezwa katika kilimo hichi. Lakini tukaona kwamba mbali ya hivyo kuna changamoto ambazo zinakabili vijana hawa, hasa katika wengi ambao tunawatembelea wakiwemo na wenzetu wao Umbuji, changamoto ya miundombinu ya maji na umeme, jambo ambalo kwa wao kama vijana hawawezi kulitatua. Ni sisi kama serikali kushirikiana na wenzetu wa ZECO na mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ambayo itawezesha na rafiki kwa vijana kuweza kuendelea katika kilimo na kujipatia kipato. Kwa hiyo tumeona kwamba kwetu sisi tunawapongeza kwa sababu pamoja na changamoto hizo bado hawajakata tamaa, wanaendelea na wao wanaelewa kwamba serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inachukua jitihada mbalimbali, na wamesema tu kwamba tayari wameshahidiwa kwamba wataletewa miundombinu ya umeme ambao umeme utakuwa una nguvu, kwa sababu tayari umeme uliokuwepo sasa hivi hauna nguvu hata kusukuma mota au kuleta maji shambani. Kwa hivyo, lakini pia tumetembelea vijana wenzetu ambao wengine ambao wanazalisha zao la passion. Tumeona wanafanya kazi nzuri sana na wao, na tumeona kwamba wanazalisha passion za kutosha. Na vijana hao tuliwatembelea mwanzoni kwanza, mara ya mwanzo tukaona kwamba wana changamoto mbalimbali, baadaye tukarudi tena tukawaahidi kuwasaidia posi, tuwasaidia posi ambazo za kuweza kusimamisha mipesheli yao, na leo tumeona kwamba pale lile shamba ambalo waliozalisha la kwanza wamemaliza, lakini bado wameongeza, wamejitanua zaidi, wamezalisha katika eneo jingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna mafanikio makubwa iwapo vijana kwanza wanabuni wao wenyewe zile biashara zao na shughuli zao za kuzifanya. Wakishabuni, wakishaanzisha, basi sisi kama serikali twende tukawasupport, kulikoni wale ambao tunaenda kuwachukua ambao hawana chochote cha kufanya, tunawaambia twendeni mkafanye, na kwa mara nyingi haifanyi kazi. Lakini wale ambao wenyewe wamekaa kwa hiari zao na wenyewe wamefanya ubunifu wao, basi wale naamini wale ndio tunatakiwa tuwapatie fursa ya mwanzo katika kuwawezesha na kuweza kuwasupport na kuwajengea mazingira mazuri na rafiki ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo nawapongeze sana vijana wote ambao tuliwatembelea leo katika wilaya ya Kati, na niwaombe tu kwamba bado wasikate tamaa na serikali iko pamoja nao katika kuwasupport na zile changamoto zote ambazo wamezitaja hususan katika swala la maji na umeme, basi serikali kuu ni sikivu na tunaamini kwamba baada ya muda mfupi watapata solution ya changamoto zao hizo.
Kwa sisi kama chuo tunashukuru sana kwa ujio huu na tumefaidika na mengi. Tutazidi kushirikiana na Wizara ya Habari na Vijana, tutashirikiana nao kwa ajili ya kuwakwamua vijana na maendeleo.
Kwa hatua hii ambayo ameiona, tunampa ahadi ndani ya mwezi ambao huu unaoanza mwezi wa 6, akija mwezi wa 7 basi ataona mabadiliko makubwa zaidi. Maana hichi ambacho alichokifanya tunataka tumuoneshe kwamba kweli kile alichokitoa kimezaa matunda.
Na shukuru Wizara ya Habari kupitia Idara ya Vijana kwa sapoti kubwa walionionyesha ya kunisaidia poles za kupandia passion fruit, na pia naishukuru kwa kila baada ya kipindi fulani wananitembelea kuja kuangalia maendeleo yangu. Mimi kwangu mie ni furaha kubwa na faraja ninayopata.
Ujio wa mkurugenzi umetupa faraja sana, kwa sababu katika vitu ambavyo tunafarijika kuona watu kama mkurugenzi wanatutembelea sisi vijana, kutupitia, kuona changamoto zetu, kujua mafanikio yetu kwa kipindi chote hicho tulichokuweko hapa tunafanya. Na tunaona kama vile kumbe sisi tuna support, tuna watu kama mkurugenzi wa vijana anakuja shambani kwetu kuja kututembelea, kutaka kujua changamoto zetu, na tunaamini nyingine anaweza anakwenda kuzifanyia kazi kwa ajili ya kutusaidia kutatua hizi changamoto.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.